Lilipotokea hili jambo lililotokea ambalo ni sio la kawaida katika historia ya nchi yetu, lilileta tafulani kubwa ndani ya nchi na nje ya nchi, na hata institution mbalimbali za kimataifa zimekuwa zikifuatilia jambo hili kwa ukaribu sana, na mimi nimekuwa nikipigiwa simu nyingi ndani na nje ya nchi, lakini wanachozungumza wananchi na wanavyozungumza taasisi za kimataifa ni kwamba wanavyoona wakiangalia swala linaloendelea la kiongozi wa chama cha upinzani Tundu Lissu, wakiangalia namna chama cha Chadema ambavyo kimezongwa na kesi ambazo hazieleweki, lakini wakiangalia na mgombea wa chama cha ACT Wazalendo wa nafasi ya urais kile kilichotokea, ambapo tume ya uchaguzi sisi wote tulipoenda kuchukua fomu tulipewa kila mmoja sheria ya uchaguzi ya rais, wabunge na madiwani na kanuni zake na kanuni za maadili, zote hizi zikituguide kwamba ni kitu gani unachotakiwa kuzingatia na kitu gani ambacho uruhusiwi kufanya katika huu mchakato wa uchaguzi. Ukisoma utaratibu wote ule, hakuna mahala popote ambako tume ya uchaguzi wameruhusiwa kumzuia mgombea kuwasilisha fomu zake, fomu ambazo amekabidhiwa na tume yenyewe kisheria. Ameenda kutafuta wadhamini nchi nzima kisheria, na wananchi wakajitokeza maelfu kwa maelfu kumdhamini kiongozi huyo. Amerudi na fomu, ameenda kuapa mahakamani na kuapishwa na majaji, jambo ambalo lilikamilika. Akalipia fedha milioni 1 inayotakiwa kulipiwa. Akaenda kukagua fomu zake. Tume ikapokea ikazikagua fomu ikasema ziko sawasawa, kesho saa 7 mchana ulete fomu hizo. Alafu ukaambiwa hakuna kurejesha fomu na kuzuiwa kurejesha fomu, jambo ambalo halijawahi kutokea katika historia ya nchi yetu, jambo ambalo halijawahi kutokea mahala pengine popote. Kwa hiyo tafsiri ya watu wengine wote wanachoona kwamba ni uonevu, wanaona Tanzania hakuna demokrasia, wanaona Tanzania kuna uonevu uliopitiliza, kwa sababu hata kama wanataka kuonea basi hata kwa sirisiri, yani, lakini sio kwa namna ile, sio kwa utaratibu ule. Kwa hiyo mimi ninachotaka tu niseme kwamba na niwaambie wa Tanzania, na nianzie niseme pia hata wagombea wangu wa nafasi za udiwani, wagombea wa nafasi za ubunge huko wanakoendelea, endelee na kampeni vizuri. Sisi tuko vizuri sana, lakini tunaamini kwamba hii kesi tutashinda. Kwanza tuna mawakili wazuri, lakini hata hoja yetu yenyewe haina mpinzani, inaonyesha tu ni kwamba tulionewa. Ndiyo tafsiri ambayo tunaweza kutoka nayo katika jambo hili. Na mimi niseme pamoja na kucheleweshwa hizi
Mixer pump.
siku si karibia 7 sasa hivi, tunaenda chama chetu cha ACT Wazalendo na mgombea urais nitaenda kushinda kwa 70% na CCM na wagombea wenzake watagawana zile 30. CCM na wagombea wengine watagawana zile 30. Na nazungumza na wenzangu kule, nisikia kule jimboni kwangu kule jana wanazungumza, oh, sijui Mpina rudi, sijui nyumbani, sijui rudi wapi. Nyumbani, nyumba ipi? Nilishasema mimi sitarudi CCM. Nimeondoka CCM, sitarudi CCM. CCM inaumwa ugonjwa ambao hauwezi kupona kwa tiba. Hauwezi kuwa na chama ambacho hakishughuliki tena na matatizo ya wananchi. Mimi nilipewa kibali na wazazi wangu, nilipewa kibali na wananchi cha kuwa kiongozi wao wa kutetea na kutatua matatizo yao. Sasa chama ambacho hakijishughulishi na matatizo ya wananchi, chama ambacho kimekuwa cha watu tu watafuta maslahi, chama ambacho uonevu umebarikiwa, chama ambacho wanaalikana kugawana keki ya taifa kama siku ya birthday, watu wanakufa bila matibabu, watu wanakufa wanaenda hospitali hakuna dawa, watu wanadhulumiwa, watu wanauawa, chama ambacho hakiwezi kuzungumza hayo. Na ndio maana hata walipoingia kuchangishana yale mabilioni yao ya fedha, niliwaambia watafilisika tu, watafilisika. Nadhani hata hiyo chama cha ACT Wazalendo kikitumia bilioni 10 kwenye uchaguzi huu, CCM inabidi watumie zaidi ya trilioni 1 na kuendelea. Chama cha ACT Wazalendo kikitumia bilioni 10 kwenye uchaguzi huu, CCM inabidi watumie zaidi ya trilioni 1, na kwa kweli hawawezi kushinda uchaguzi huu.
Hakuna tena wananchi wanaoweza kuvumilia kuwa na chama cha ovyo kiasi hiki. Wananchi wanawindwa, wanauawa, watu wanazungumzia wenyewe maslahi yao tu. Unazungumza Mpina, Mpina rudi, nirudi kufanya nini? Yaani kwa logic ipi? Nini kilichobadilika? Na wanazozungumza Mpina rudi rudi ndio hao waliokaa kwenye vikao wakaamua kuwafukuza wabunge wote wanaotetea matatizo, wanaotetea wananchi, wakafukuzwa ndani ya bunge, wakajifanya wao ndio wanaamua kwa niaba ya wananchi. Alichokipata pale Kisesa ataendelea kusimulia katika maisha yake yote. Na mimi nawashukuru sana wananchi wa jimbo la Kisesa kwa kile walichokifanya, kuonyesha kwamba wananchi tusichezewe kiasi hicho. Hivi mnawezaje kuchezewa kiasi kile? Watu wanawafanyia kila aina ya hila, wanawafanyia kila aina ya uonevu, halafu anafika pale anazungumza apewe kula. Halafu leo hii bila uoga wanaenda kuomba kula. Naomba mahakama inifungulie hiki kikwazo ili tukamalizane na hawa CCM. Asanteni sana.
Asante. Mimi ni Dorothy Semu, kiongozi wa chama cha ACT Wazalendo. Tunachokitaka ni tume ipokee fomu za Mheshimiwa Luhaga Mpina ambaye ni mteuliwa wa chama cha ACT Wazalendo kugombea nafasi ya kiti cha urais na imrejeshe kwenye mchakato. Tuna imani na hoja zetu, tunaamini zina nguvu na ni sahihi. Kwa wakati huu tunaendelea kama chama na michakato mingine yote ya uchaguzi ngazi ya majimbo, wanaogombea ubunge, wanaogombea udiwani wanaendelea na kampeni, na tunaendelea kuwasisitiza wawe imara na waendelee kwa kampeni kwa kujiamini kabisa. Kama tulivyosema siku zote, tunapambana tukishiriki na tunashiriki tukipambana. Asante.
Kwa namna moja ama nyingine mlipanga kuzindua kampeni ile tarehe 30 nafikiri Mwanza. Msongo mingo hili ambalo linaendelea, kuna namna ambapo limewarudisha nyuma kutokana na mpango wenu ambao mlikuwa mmepanga awali?
Hatujarudi nyuma, lakini tumeendelea kujipanga vizuri zaidi. Tutaendelea na uzinduzi ngazi ya mikoa na kwa mikoa kwa mikoa kwa wagombea ubunge, lakini pia wanaoendelea ngazi ya kata wanaendelea kuzindua kwenye ngazi yao. Sisi tunaamini tutatoka tukiwa imara zaidi na tutafanya kampeni za kisayansi, kampeni za kujiamini kwa hoja ambazo zitawahamasisha na kuwapa Watanzania ari ya kupigia kura chama cha ACT Wazalendo.
Unatoa wito gani kwa wananchi ambao hivi sasa kama wako sheki hivi kuhusiana na hichi ambacho kinaendelea?
Napenda kuhamasisha Watanzania wote, wapenda demokrasia wote, wanachama na wagombea wa ACT Wazalendo kwamba waendelee kuwa imara, mgombea wao yuko imara, chama chao kipo imara, waendelee na michakato inayoendelea ngazi ya majimbo, wagombea ubunge, ngazi ya kata, wagombea udiwani.